Dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kwa mara nyingine tena ameweza kutengeneza headline moja kubwa sana baada ya kusema sababu ambazo zimepelekea yeye kupata jina la Yuda. Of course, recently amefanya moja ya exclusive ambayo amefunguka vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kumuhusu yeye na familia yake, kaka yake Diamond Platnumz, mama yake pia, ambavyo alihangaika huku na kule kuhakikisha watoto wake wanapata maisha mazuri na wanaishi maisha yale ambayo wanaweza kuyaishi. Of course, always tunamuona Diamond Platnumz ambavyo anakuwa proud na past yake, na mara kadhaa amekaliliwa kusema kwamba aliishi kwenye umaskini, kalelewa kwenye umaskini, kakuwa kwenye umaskini na ameendelea kuliheshimu hilo, na ndio maana pia kwa namna moja ama nyingine anajitahidi kuwainua maskini wenzie ili nao waweze kupata chochote kitu, yani mkate wa kila siku, kwa sababu hata yeye alipofika kuna watu nyuma yake walimuinua na kumfanya awe Diamond Platnumz ambaye tunamuona na tunafahamu. Hata mwishoni mwa mwaka jana aliweza kusherehekea miaka yake 10 katika game, na katika kusherehekea kwake aliweza pia kushare na sisi baadhi ya vitu vyake muhimu kwenye miaka yake 10, lakini pia aliweza kuwakumbuka watu wake muhimu ambao walifanikisha safari yake ya miaka 10 kwenye game ya music kuwa ya mafanikio kama ambayo tumeendelea kuyaona. Esma Platnumz ameweza kufunguka sababu za yeye kuitwa Yuda, na amesema kwamba yeye ni moja kati ya wadada wenye roho nzuri sana na analijua hilo, na kwa wale wanaomjua wanaweza wakakonfirm hiyo story, lakini mtu pekee ambaye amemfanya yeye kuitwa Yuda si mwingine bali kaka yake mtu mzima Diamond Platnumz, na hiyo ni kwa sababu tu Diamond Platnumz amekuwa akibadilisha wanawake sana, na kwa sababu yeyote anayechukua na kaka yake kwake ni wifi na huwakalimu wote kwa usawa. So watu wakimwona amekuwa karibu na huyu wanahisi kwamba yeye ndo Yuda na yeye ndo kuadi kwa kaka yake, lakini yeye ana play part yake kama dada, kama wifi kwa yeyote yule ambaye anakuwa kwenye mahusiano na kaka yake. Wanakwambia alomuoa kaka ni wifi, aliye na kaka ndo wifi, hao wengine wanabaki kuwa maeksi. So obviously tunampaka ubaya ambao yeye hana, na ameweza kusema hayo kupitia moja ya interview ambayo ameifanya recently, na amefunguka vitu vingine vingi tu, hicho kikiwa ni kimojawapo. Lakini tofauti na yeye kuzungumzia hiyo issue, ameweza kueleza jinsi ilivyombidi akatishe masomo na kumwacha mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake aendelee na masomo, na hiyo ni baada ya maji kumfika shingoni Mama Dangote ambaye alikuwa akiwalea kwa tabu sana vijana wake. Baada ya mambo kuwa sio mambo na ada kuzidi kusumbua nyumbani, ilibidi Esma Platnumz akatishe masomo na kumwacha Diamond Platnumz aendelee, ili huenda akifanikiwa aweze kuwanyanyua wengine. Lakini good thing ni kwamba Mwenyezi Mungu alijaalia na Esma na Diamond Platnumz akatoboa maisha, na baada ya kutoboa akaweza pia kuwanyanyua walio nyuma yake. Anasema kupitia Diamond Platnumz wameweza kunyanyuka, wameweza kubadili maisha yao, lakini pia Diamond Platnumz ameweza kunyanyua na kuwashika mkono watu wengi sana, na ana watu zaidi ya 1000 nyuma yake ambao wanategemea mkate wa kila siku kupitia kwake Diamond Platnumz, na blessings ambazo ameendelea kuzipata zinatokana na yeye kujituma, kujitoa na kusaidia wasiojiweza, lakini pia wale ambao wanahitaji msaada kutoka kwake. Na anasema anampongeza sana kaka yake mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu kwa hivi sasa amebadilika sana na amekuwa Diamond Platnumz mwingine kabisa, na ambaye anafanya vitu kitofauti tofauti. Lakini tofauti na kufanya vitu tofauti, pia ameonekana kuwa matured zaidi, na kwa saizi anahisi na kuzani kwamba endapo ataingia kwenye mahusiano, basi mtu mzima Diamond Platnumz atadumu sana kwenye mahusiano yake ambayo atakuwa nayo, kwa sababu tayari ule utoto utoto haupo tena. Na ameweza pia kufunguka kwa kusema kwamba hata kama ikitokea Zari the Boss Lady ambaye kwa hivi sasa wanaonekana kuwa na ukaribu sana yeye na Diamond Platnumz akarejea Bongo, basi ni dhahiri na wazi kwamba kwa hivi sasa Zari na Diamond Platnumz wanaweza wakaishi vizuri pamoja bila ya migogoro ya hapa na pale, kwa sababu tayari Diamond Platnumz yupo tayari kuseto.
Na alitamani sana kumuoa Tanasha Donna Oketch. Kuna vitu vingi vya hapa na pale viliweza kutokea na kusababisha penzi la kwake mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch lishindwe kudumu, na mwisho wa siku Tanasha akarudi kwao nchini Kenya 254. Lakini pia amefunguka zaidi kwa kusema kwamba kuna muda hata Harmonize wakati yupo WCB ama Wasafi aligombana sana na Sara, na mtu mzima Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa karibu sana na ambaye alimkanya Harmonize na kumwambia asilete wenge kwa Sara kwa sababu Sara ndo mwanamke sahihi kwake. Na thank goodness kupitia kile alichofanya Diamond Platnumz, leo hii Sara na Harmonize wanaishi pamoja kama mke na mume na wana furaha kama yote. So Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwenye kuyafanya mahusiano ya Harmonize na Sara yaendelee kuwepo mpaka hivi sasa. So wangi baada ya kile alichokisema Esma Platnumz wanajiuliza kama anaweza kujenga ya wenzie, inakuwa vipi yeye ya kwake anamshinda ama mganga hajigangi? Lakini hayo majibu ya maswali anayo yeye mwenyewe mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye amekiri siku chache tu zilizopita kwamba endapo ataingia kwenye mahusiano kwa hivi sasa basi ni ndoa, kwa sababu kachoka ukapela, kachoka maisha ya ujana, anataka kuiona ndoa, kufurahia ndoa na kuishi maisha ya ndoa finally, kwa sababu ameshapitia mikasa ya hapa na pale na kashafanya vitu vingi sana ambavyo alitakiwa kuvifanya kama kijana, na finally anaona ni muda sahihi kwake yeye kuoa, na hivi sasa anayetafutwa ni mtu wa kuwa naye tu, kwa sababu yake na Tanasha Donna Oketch yalishindwa ku work out, na saizi tetesi zimeanza kuwa nyingi sana kwenye social media, ikisemekana Tanasha Donna Oketch ameweza kuangukia kwenye mikono ya tajiri mmoja kipande cha Kenya 254, ambako hivi sasa anapata luxurious kama zote, na ndio maana pia amekuwa akijitapa kwamba hahitaji msaada kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu yule mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa hivi sasa ana provide vizuri kila kitu, na Tanasha Donna Oketch hamisi chochote kutoka kwa mtu huyu ambaye ni wa karibu sana na rafiki wa kwake yeye Tanasha Donna Oketch, Jamal Gaddafi, ambaye tunamuona mara nyingi wakihang out na yeye. Na wengi mwanzo walihisi na kudhani kwamba maybe Tanasha Donna Oketch anatoka kimapenzi na Jamal huyu, lakini mwisho wa siku imekuja kugundulika Jamal yupo tu kwenye picha na ana play party kama shemeji mtu, na mtu wa karibu sana wa Jamal ndo anatoka kimapenzi na Tanasha Donna Oketch, na inasemekana ana pesa kama zote, ndo maana Tanasha Donna Oketch bata kama lote, anaishi nyumba fulani hivi ya kishua sana, ya kishikwambi sana, na anaenjoy kila kitu ambacho anakipata kutoka kwa Jamali, na maisha mengine yanaendelea. Mambo ni mazuri sana na wengi wanatamani kumuona Tanasha Donna Oketch kwa hivi sasa akiwa na furaha after all these hardships she had to go through kwa wakati yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Back to Esma Platnumz, amefunguka zaidi na kusema kwamba ni kaka yake pekee Diamond Platnumz ndo alipelekea yeye kupata sifa nyingi mbaya za kuitwa Yuda, za kuita majina yote ambayo ya kuonekana kwamba ni mnafiki, lakini in real sense yeye sio mnafiki na hajawahi kuwa na asili ya unafiki, ila tu kwa sababu ya yeye kuwa karibu na kila mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na kaka yake amejikuta akipata jina la Yuda, msaliti na vitu kama hizo. Mwisho wa siku amesema kwamba yeye ana play part yake tu, lakini mwenye maamuzi ya mwisho kwenye mahusiano yake ni kaka yake mwenyewe, na ndio maana pia amekuwa akijitahidi kwa namna moja ama nyingine kumuomba kaka yake atulie na kuchukua maamuzi sahihi linapokuja suala zima la kaka yake kuwa na mtu kwenye mahusiano. Yes, of course, pia ameweza kuigusia issue ambayo ilitrend siku chache zilizopita kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Zari kumtumia Mama Dangote zawadi. Cha ajabu bwana, Esma anasema hana uhakika, huenda kweli zawadi zilitumwa na Zari ama hazikutumwa, kwa sababu yeye anaishi kwake na saizi yupo bize sana, haendiendi nyumbani kwa mama yake, so obviously hafahamu chochote kile kuhusiana na zawadi za Zari. So Zari alikanusha yeye mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii kwamba hakutuma zawadi, lakini wengi waliendelea kukataa na kusema anafunika kombe mwana halamu apiti, lakini mwisho wa siku alituma Kweli zile zawadi, na hiyo ni kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz pia alituma zawadi kwenda South Africa na ishu kama hii. All in all, anasema ni kitu kizuri kama Zari alituma zawadi kwa sababu mwisho wa siku Zari na wao ni familia moja, na anachoshukuru Mungu ni kwamba Zari na mama yake kwa hivi sasa wapo vizuri, wanapiga stori, wanasalimiana na kujuliana hali. Ni jambo linalofurahisha na ambalo pia litawafanya watoto wakuwe kwenye misingi ya kujua familia zao na kuendelea kuenjoy familia zao. Mtazamaji, naomba nikusihi tu wewe endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako, uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na one and only Lady Zayla in Town. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.